Morning, good afternoon, and good night to those who are experiencing night at this particular time. Yeah, my people, it isn't easy. Things are a little bit complicated. Yeah, and I want to get out of this office before mwenye ofisi akuje, because I'm following up on this lady ambaye anaitwa WAMBOI. So I want to try to call her for a meeting because I'm sure bado hajajua, labda nime notice there's something ambayo imechukuliwa, and if it is that, labda alikuwa anatafuta, labda ashajua what alikuwa anatafuta ndani ya hiyo nini, because the boss has taken that file to be a little bit serious. But what I'm sure about is that hiyo file ni file ambayo imekuwa hapa hata kabla sijaingia kwa hiyo ofisi, so inamaanisha that operation, I never took part in such an operation. I never took part in such an operation. So, but because it is my fault, the documents went, of which I don't know they are which documents. I must try my level best in order ya kwamba nikaweze kuzipata. So I want to call WAMBOI because I want to set a meeting with her, ndio nijue venye nitapata hizi files zisini cost, because the tone ambayo nani alitumia, Boss Maina alitumia, I'm even afraid on how I'm going to handle things. So I just want to call WAMBOI nione kama atashika simu yangu. We can always manage. Nione kama tunaweza manage kukutana.
Hello.
Hello. Mambo?
Poa.
Ni WAMBOI? Hii ni namba ya WAMBOI? Ni namba ya WAMBOI hii?
Ah.
Ah, na wewe unaitwa?
Pato.
Anto.
Pato.
Pato.
Eh.
Uko wapi?
Gichuki.
Eh?
Gichuki.
Gichuki. Eh, Gichuki ni wapi huko?
Wewe ulikuwa unatafuta nani?
Nilikuwa natafuta mtu anaitwa WAMBOI.
Wala si wewe.
Oh. Hey, guys, nilipewa namba wrong. Hebu acha nijaribu hii ingine juu alinipatia namba mbili. So I don't know penye Gichuki iko, ananiambia sijui yako Gichuki. Hebu acha nipige hii ingine nisikie. Because I want to set a meeting with Her. Ndio nione jinsi ambavyo nitafanya, watu wangu. Things are so difficult on my side, lakini what I know, the Lord is faithful.
Hello, my dear.
Hello, mambo.
Poa.
Kwani ile namba ingine ulinipatia inaingia tu kwa mtu anaitwa sijui Pato, sijui Pato na ananiambia ako Gichuki.
Kwani umepiga namba gani?
Si ulinipatia namba zako mbili?
Uh-huh.
Mm.
Oh, sasa hii ndio niko nayo.
Oh.
Mm.
Uko aje?
Uko poa.
Mm.
Uh-huh.
Mazuri.
Tena mazuri, labda wewe unipatie, wewe umenikumbuka leo umenipigia simu.
Eh, sasa si nimekaa chini nikafikiria, nikasema opportunity ikikuja kwako usiwahi kataa. Labda ni Mungu.
Eh, leo ni kama mvua itanyesha ya mapenzi mapenzi.
Ndio sasa nilikuwa nataka tukutane hata kama ni leo.
Hey,
Nimekumiss.
ati leo?
Mm.
Ah, hata mimi nakumiss sana lakini leo siwezi.
Mm.
Ah, uko mbali.
Ati uko mbali?
Ah.
Uko mbali aje? Si hapa hapa Buruburu si mbali.
Nimesafiri kidogo, niko pande ya Kisii.
Ati umesafiri?
Eh.
Mm?
Oh, kwani umefika?
Uko sure umesafiri?
Ya, nimesafiri, niko Kisii.
Umejua hii simu yangu
Ah.
nikipigianga mtu inanipatianga GPS location yake, lakini sioni ni kama uko Kisii ama ni GPS yangu haifanyi.
Ah, labda simu yako ndio mbaya.
Mm.
Aha, mimi niko mbali sana.
Mm. So hatuwezi patana tuongee mawili matatu, tuelezane, tupangane venye tutakaa kwa maisha?
Ah, kwa leo sioni aje. Na leo umefanyaje na mimi venye nimekutembelezea hii mapenzi?
Mm.
Ah.
Si unajua mtu huwa anachukua time ndio afikirie vitu vyenye anataka kufanya.
Aha.
Mm.
Wewe nimekubembelezea mpaka hata nimeona simu yako nikashangaa.
Mm.
Ah.
So itakuwaje?
Sioni venye leo tunaweza patana.
Ama nikuje Kisii?
Itabidi hiyo mapenzi iwekeweke mpaka tupatane, lakini sasa ama nikirudi nikija kuja kwangu.
Ati nikuje kwako?
Eh.
Hapana, kwako siwezi kuja saa hii.
Juu ya nini?
Unajua sasa mimi kama mwanaume tena mwanaume Mjaluo huwa hatuendangi kwa manyumba za wanawake, nyumba zenye hatulipi.
Ah, juu ya nini?
Mm?
Kwa nini tunakuja tu kutembea na unaenda?
Hapana. Na sasa nikikutana na mwenye analipa hiyo nyumba huko na nipige?
Mbona mwenye analipa? Si ni mimi nalipa.
Mm.
Ah.
Mm-mm. Hiyo sio leo, wacha tu.
Ah.
Nilikuwa nataka tu tukutane tu mahali tuongee, tusikizane.
Ah. Sasa mimi ndio nitatafuta siku.
Mm?
Mimi ndio nitatafuta siku.
Mm. Ama nikuje Kisii?
Ah. Yaani naamua tu nikuje Kisii.
Imagine hii kukumiss imekuwa urgent. Imekuwa very urgent yenye hata naona nikikaa hata siku moja mambo itaharibika.
Kwani wewe ulilala ukiniota?
Mm?
Umelala leo ukiniota ama?
Kitu kama hiyo.
Leo umelala ukiniota ama?
Kitu kama hiyo.
Ah, hii yako leo inashangaza hii.
Mm. Haishangazi, inashangaza mbona?
Eh, nashtuka.
Njoo hata nimesema pole kukufukuza usiruwai rudi ofisini, kumbe nilikuwa nimekuzoea.
Mm.
Mm.
Eh, inaonekana Mungu Ndoto.
Mm?
Inaonekana Mungu alikupea ndoto na akakupea ndoto zenye nimesafiri.
So basi unarudi lini?
Nitakwambia nikirudi.
Utaniambia?
Eh, sasa nitakwambia mimi ndio nipange siku na place yenye tutapatana.
Kwani unajenga ama?
Eh, mahali niko na mjengo kiasi.
Yaani uko na pesa mpaka yenye unajenga nayo.
Ndio. Nikwambia mimi kwangu money is not the problem.
Na kahawa.
Hmm?
Na kahawa tu.
Aha. Kahawa bado inafanya kazi.
Then hiyo kahawa yako iko na pesa.
Ah, nikwambia mimi kwangu pesa si shida. Pesa si nzuri.
So umesema siku ya kukuja huwezi sema.
Ah.
Mm?
Ah, hiyo siwezi kuambia, nitakupigia simu mimi mwenyewe.
Utanipigia?
Eh, tupange.
Oh.
Aha.
Inaweza kuwa hii wiki ama hiyo wiki ingine.
Inaweza kuwa tu hii wiki ikiisha.
Hii wiki ikiisha.
Aha.
Si hii wiki naona imebaki siku 3 tu ama siku 2.
Sasa wewe usijali, tu nikwambie hii wiki tu ikiisha. Aha.
Na sasa hiyo si ushaisikia njaa mpaka umekulwa na njaa, njaa ikaisha?
Eh, eh.
Mm?
Itabidi tu ikukule iishe. Yaani hata mimi nilikuwa naisikia na inaisha. Hata yako itaisha tu.
Hey, WAMBOI. WAMBOI.
Yangu pia ilikuwa inanikula hivyo na inaisha.
Ama
Ah.
naweza kuja nini? Naweza kuja Kisii tuonane tu alafu mimi nirudi.
Ah. Sasa kama kwangu hutaki kukuja huku kwenye niko pia najenga. Kitu kama kwangu tu na umesema huwezi kuja kwa mwanamke.
Asi huko naye sasa umejua itakuwa public at least unajenga watu watakuwa hapo na tunaweza enda hata kwa inaitwa shopping center tuongeongee, alafu mimi nipande gari nirudi ama.
Na itakuwa public, niko na nyumba ya kuishi hapo. Sasa utakuwa umekuja tu kwangu kwenye
Si tunaweza kutania tu hata hapo Kisii town, nifike Kisii town alafu nikwambie ukuje.
Na uko na njaa kweli ya kuniona. Na kuniona tu ama kuna kenye unataka?
Ah, hakuna penye kitu nataka, nataka tu tuongee. Wanasema make hay while it still shines. Ukichelewa chelewa utapata mwana si wako.
Sasa ningoje tu nirudi nitakwambia.
Ha?
Ningoje tu nirudi tutapanga.
Sasa okay. So mpaka tu urudi.
Eh, lazima tu ningoje nirudi.
Na kurudi kwako hujui ni lini.
Sijajua.
Mm?
Sijapanga siku.
Na ule msichana wako wa kahawa bado yuko?
Eh, huyo yuko kazi. Sasa si mimi yuko kazi, yeye ndio yuko kazi.
Na siku hizi simuoni akileta kahawa na huku.
Ah, aletangi huko.
Unaweza nisaidia na namba yake?
Eh, labda nitakutumia kwa simu.
Au uko na namba yake?
Bado niko busy kiasi.
Mm?
Bado niko busy kiasi, nitakutumia masaa ingine.
Okay, sawa basi. Wewe ukirudi uniambie.
Nitakwambia tu nikirudi. Tutaonana tu nikikuja pande hii.
Mm?
Nitakwambia nikirudi, tutaonana nikikuja pande hii.
Sawa. Haya.
You have a nice day.
Sawa.
Thank you.
Amekata, nilikuwa nataka nisikie kama ataongea mahali but hajaongea. So guys, I know it is not easy. I know many are judging me. Some are seeing me as a fool, of which I know some of you, kama mngekuwa kwa nafasi yangu, maybe you could have done worse than I have done or better than I have done. Mimi kile ambacho nasema ni ya kwamba binadamu hushindana na mwanadamu hawezi kuwa perfect all the time. So I know that was my error. I know it was on me. So although hii kitu imenipata kama niko very down, I don't know why all these things are happening. Juzi juzi tu ndio account yangu ilihackiwa na everything in it, but I have to go to Kisii. Lazima niende Kisii. I know the Lord is going to open ways. Mungu anaenda kufungua njia, naenda kupata namna ya jinsi ambavyo nitafika huko. So my people, continue with the prayers. What I know and what I'm sure of ni ya kwamba I'm going to be victorious at long last. I'll get those documents, I'll secure them, irrespective of what means will I use, mimi nitaenda. And I thank you all ambao you are really advising. Ni ile tu nimekuwa busy, watu wangu msinilaumu. Sometimes I don't go into those comments. So long as director ameshaiweka, mi ananiambianga tu nimeweka, oh, leo tumepata views hivi, hakuna views, bla bla bla, vitu kama hivyo. Because ni yeye ndiye ana manage my account. I cannot manage this account na tena ni manage na kazi. Imagine mimi nafanya kazi double. Nafanya kazi ya maombi, nafanya pia kazi hii ambayo ninayofanya. So it is not easy to manage these things. But what I know and what I'm sure ya kwamba according to the book of 2 Corinthians 10:13, Mungu hatawahi nipa kile ambacho ni zaidi yangu. Lazima ataweza kuhakikisha kwamba amefungua sehemu na njia ya mimi kuweza kuepea. So my people, continue praying for me, and if there is anybody who feels like he or she wants to support me to Kisii and also to everything that I'm doing, I will really appreciate. But ninajua kwamba naenda kupata hiyo nauli na nikimbie Kisii, hata kama nitakimbia leo jioni, ndio nimpate unaware, because once niko na simu yake hapa, niko namba yake, I will know how to trace it, nimpate tu na huko. So my people, I am going to Kisii, but I don't know how because sina chochote. Account yangu ilikuwa cleared. Mimi hata saa hii even survival is just but luxury. Survival is luxury. So what I know, all is going to be well. It's well with my soul. That song is a very powerful song. It's well with my soul. Irrespective of what is happening, it is well with my soul. Irrespective of the challenges, it is well with my soul. So thank you guys for being with me. Thank you for being here. I know that the Lord that we worship is going to take charge, is going to take control. May God bless you. Mniombee sana nipate fare ya kwenda na kurudi na hata ya facilitation za njiani. In any case nimempata, itabidi yeye pia nirudi na yeye huku kama amekamatwa. So in any case nimemkamata, guys, I will be forced to come back with her here, ambapo hizo ni other expenses, so lazima niende kama nimejipanga. So allow me to Nitembee tembee nitoke sasa, hata kabla boss hajakuja, niende nitafute namna afea na jinsi ambavyo nitaenda weza kufika Kisii. May God bless you all. May God bless you. May God bless you. May God bless you. I love you all. In Jesus' mighty name.